Kimataifa wa timu ya Simba kutoka nchini Rwanda Haruna Niyonzima ataukosa mchezo wa mzunguko wa tatu wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mwadui FC kutokana na kusumbuliwa na Malaria. Kocha msaidizi wa timu ya Simba Jackson Mayanja amethibitisha kumkosa Niyonzima katika mchezo huo wa Jumapili, huku akiwataka mashabiki wa timu hiyo kuwa na imani na kikosi chao.
Nafikiri Simba sio ya mchezaji mmoja, ndio unaona maana leo tunachezesha huyu, leo mwingine anaingia. Yani mpira imegeuka sana, kama mchezaji haipo, team is bigger than a player. Wachezaji wengi kama hajapangwa mechi moja mbili tatu, atapangwa mechi zingine.
Wachezaji wengine watakaokosa mchezo huo wa Jumapili ni Shomari Kapombe na Juma Ruzio ambao bado ni majeruhi. Simba wanaendelea na mazoezi katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kujiandaa na mchezo huo dhidi ya Mwadui FC ambao msimu wapo katika shinikizo la kuhakikisha wanatoa vikombe vingi ikiwemo taji la Ligi Kuu Tanzania Bara. Mzunguko wa tatu wa Ligi Kuu Tanzania Bara utaendelea mwishoni mwa juma hili ambapo siku ya Ijumaa Septemba 15 matajiri wa Azam FC watakuwa wenyeji wa Kagera Sugar, mchezo utakaochezwa.